Yes, habari yako kijana?
Si mzuri mganga.
Mimi si mganga, mimi ni daktari.
Oh, pole, we si mrogi, ni vile tu hiyo hospitali iko kwa kichaka. Sasa nimedhania nimeletwa kwa mrogi.
Kwani umekuja na nani?
Na babangu ako hapa nje anaongea na simu.
Okay, shida ni gani?
Eh, daktari, mi ni mgonjwa.
Hiyo najua na ndo kwa maana uko hapa. Cha muhimu ni uniambie uko mgonjwa nini.
Na kuna kiburi, nani amemkosea asubuhi yote?
Na niuongee nikusikie tafadhali.
Nimesema nahara.
Unahara tangu lini?
Sikumbuki.
Na kwani ulihara hadi akili? Okay, jana ulikula nini?
Oh my God.
Wachana jana, jana tumeinama yote.
Okay, na the day before jana?
Hey, hiyo hadi ndo wazi.
What do you mean by worse?
Hiyo siku hatukuamka.
Wah, okay, ndakupea kasuku uende uweke choo uniletee.
Choo mzima niweke kwa kasuku, kwani umesikia natumianga poti?
No, si choo the structure.
Jesus is Lord.
Eh. As in, I'll give you a kasuku to go and put your poop in.
Oh, na si ungesema na can you take my pollution, kwa sababu hata sijakula siku mbili, choo natoa wapi? Yes, daktari, habari yako?
Mzuri sana.
Umeongea na kijana?
Yes, ameniambia shida yake lakini ndo najaribu kutatua.
Oh yes, tafadhali tafadhali, kwa sababu kijana nataka arudi shule leo, sitaki aache nyuma na wenzake.
Oh, though tuko na challenge kidogo lakini sijui vile tutafanya.
Ni nini, stima imepotea? Niwamulikie juu kijana nataka arudi shule leo.
Ah, stima si shida. Nilikuwa nahitaji choo ya kijana lakini sasa ameniambia hamjakula siku mbili. Sasa sijui naweza wasaidia aje.
Mayo, hivyo ndo amekwambia?
Ni huyu muulize.
Okumba, nakwambia nitakuwekelea kofi. Daktari, unajua mtoto akiskaniwa tumbo sasa itapatikana ako na kuku mzima.
Kuku mzima.
Jésù.
Unastuka, nimempeleka hoteli akakula kuku mzima. Hadi nikashangaa ni kugonjeka amegonjeka ama ni kugeuka anageuka fisi.
Oh my God.
Eh, kijana uko sure uko mgonjwa?
Sasa naweza toka shule kuja kuwadanganya mimi ni mgonjwa na watu wanaendelea na syllabus huko. Baba, mimi ni mgonjwa, hata temperature iko juu, hata nasikia kumeza.
Oh, unasikia joto, si ungesema. Kama unasikia joto nimejua mahali shida iko. So mzazi, kile iko, huyu kijana nitamdunga sindano hapa kwa shingo, ndio dawa ianzie kutibu kutoka juu kwenda chini.
Ayé mi tèmi bá mi.
Na sio ni uchungu sana?
Eh, hiyo nayo sitakudanganya, ni uchungu sana. Na before tuanze, nahitaji usaini hapa kama mzazi.
Na sign kwani ni surgery anafanyiwa?
Hapana, unajua nikidunga kijana sindano ya shingo, alafu dawa iende ipate hakuna ugonjwa, ni kudanganya. Kijana alikuwa anadanganya. Kijana anaweza fura shingo ama hadi apasuke shingo.
Na sasa nikuulize, just in case tu apasuke shingo, ni kukufa atakufa ama?
Okay, there are chances anaweza kufa na ndo kwa maana nakwambia usaini hapa. But alternatively anaweza katwa nyama huku nyuma ireplaciwe hapa kwa shingo.
Jésù.
Sasa ni kuange na rasa kwa shingo?
Yeah, that is if you are lying. Lakini kama uko mgonjwa kila kitu itakuwa sawa.
It's okay, nipe kitabu ni sign.
Ai baba.
Ai, ni nini wewe na wewe sasa? Ni kama nimeanza kusikia niko sawa.
Kai, usijaribu kuniambia umepona juu ndakuua.
Si hivyo baba, kuna vile nasikia. Okumba, uko mgonjwa, si ndio? Daktari, dunga yeye, akikufa ni sawa, akisurvive bahati yake.
Ayé mi tèmi bá mi.